Nikapigwa hadi heartbreak sasa to make the matters worse. We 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 we.
Heartbreak ingine moro.
Sasa umechapwa hadi proposal, my friend.
Ana propose na anakuacha.
Manze, if it was not meant to be, it was not, hata ufanye nini, it was not meant to be at all.
Kwa hivyo proposal doesn't mean marriage, guys. Una propose and he still lives.
Na ujuangi, unajua ni ile that time I was so young and naive. I think I was 21 ama ni 22.
And now everything revolved around the couple.
Hey, so you like everything is
Oh, hello, good afternoon. How are you doing today? So, welcome to Bear Talk Show, the number one show on YouTube. You know, it is always our desire to tell, to inspire. And today, I've brought you her again. Acha niseme tu hivyo. The super beautiful lady ni msanii wa gospel. She's also the director of Zion Children's Home. She's a brand influencer. Anafanya vitu mingi sana. And
Nafanya vitu mingi sana. Hadi unafanya nisikie mimi ni rich, rich kid.
anafanya vitu mingi.
Amen.
Sijui tuseme jack of all trades.
There is Wasimwache. Anyway, guys, welcome to Bear Talk with Mercy.
Si ndio?
Nimemjua for a very long, long time and she's doing an amazing job. So keep supporting her.
Okay.
My name is Zionnjeri. Venye tu amesema hizo titles ni zangu, nimezikubali, nimezichukua, nimezipokea kama shukurani. Yeah.
So Zion Njeri, watu wanakujua. Watu, you are not new in this channel. Watu washakuona one time we did something after the launch of unajua bado si kusema we ni 2021 female nini Fema Awards win.
By the way, artist of the year.
Yeah, si kusema hiyo. That we did something last year, but leo sasa I want you to take us through your journey because hizo title ni mingi bana. We want you to take us through.
Manze, tuna have kuzi break down.
Vile how you do it.
Okay.
So who exactly is Zion? Where did exactly the journey begin?
Okay, so Zion is a young girl who is just 25 years of age, and her talent was discovered by her mom. Yeah, my mom ndio aliidentify I can sing since nimegrow ya church and everything.
Okay.
Hiyo time nilikuwa class 7. Unaona venye mnaendanga kusema memory verse, kuimba pale mbele. Mi nikaenda, mama akasema Njeri anaimba vizuri, hebu rudia. So akanieka hadi kwa praise and worship. Nikawekwa praise and worship. Nakumbuka nikiwa class 8 ndio nililead praise and worship for the first time nikiwa yani kwa church. Na pia nikakuwa shule na lead hivyo kwa hiyo primary nilisomea. Nikapata naenda hadi uni, sorry, not uni, high school. Watu watashangaa kwani nilivuka. Yeah, so nikaenda high school, nikapewa opportunities pale sasa zilikuwa mingi, kwenda hizo ma CU rallies, wapi we can challenge to every school, kukakuwa hadi na competition za kuimba nini, nikafeaturiwa kwa ile magazine ya Insider.
Ulifly?
So like I saw this is my thing, and the funny thing, all that time my mom was with me, alikuwa ananipeleka hadi hizo interview. So I was like, this person is really believing in me.
Everything.
I know one day I'll be a very good musician and she will be very proud of me. So nikaenda hivyo, nikaingia nini, nikaingia kampo. Ndio hiyo sikuwa Zetech tulipatana.
Kabisa. Nakwambia.
Nikakuwa pale kwenye praise and worship nini and everything. So like I realized this is what I wanted to do. So hiyo 2019 nikafanyanga ngoma yangu ya kwanza. I will never forget, that's my foundation. And the funny thing, when I was doing that song, there's a friend of mine anakuanga na hizi vitu za real estate. So unajua ni ile nilimsikizishanga hiyo audio yangu, nikamwambia unajua mimi nataka kuwa msanii.
Okay.
So akaniambia budget ya video ni nini nini. Nikamwambia, akaniambia I will pay for your video.
What?
Manze nilisema enyewe I was destined to sing. Huku Mungu ametuma tu mtu. So akaniambia unataka kukua wapi in the next 5 years? Hii video tukifanya itakusaidiaje? Unafeel itakupush hadi wapi? Unafeel itakuongezea ama tu badala hiyo pesa ya video tufanye more audios nini? Mimi nikamwambia I need a video because I need to be on those TVs. I need airplays so that people can know me. Na hii ngoma hata ukisikiza inakuanga tu off key, yani juu ilikuwa my very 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 fast time.
Very fast.
So nimefukuzwa studio mara mingi na hiyo song nili record with almost 2 weeks.
Mm. Wow.
Naenda leo, mama mzee, wewe huwezi. Napata hadi watu wengine sasa wasanii wakubwa wamekuwa mbele yangu, naambiwa ningoje hadi jioni.
Mm. Mm.
Tena nikapata tena pia dem mwingine sasa yeye unajua ameshazoea kurecord.
Mm.
Yeye akaambiwa ingia ingia tumalizane na wewe.
Mm.
He.
Mm.
Nikasikia vibaya nikasema we kumbe ukijua kurecord unachukuliangwa serious. So mi nilikuwa 8 ikifika 8 p.m. ndio naambiwa sasa you can record. Ushachoka kungoja.
Eh, yeah, sure.
Sasa nikamwambia I'll come tomorrow. Sasa hiyo fare umeomba.
Mm.
Hiyo 200 umeomba madhe.
Eh. Mm.
Ai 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 ai. Unarudi anakuuliza iko wapi wimbo, unamwambia hata sikurecord.
Hakuna.
Kasema we wacha. Sa hiyo time huyo msee nilikuwa na yeye ndiye alinisaidia kulipa nini?
Kulipa audio.
Kulipa audio. Yeye yenyewe nilikuwa goals na relationship. So akanisaidianga kulipa audio. Akanisaidia nikasema huyu msee ni supportive sitaimwacha we.
Mm.
Sahi story ni different. So it happens. It's good to have a supportive partner. It's very good.
Yeah, sure.
So mi huyo msee anaitangwa Dickson by the way.
Mm.
So akanipeanga hiyo pesa ya video, nikafanya sasa video ikatoka.
Mm. Mm.
Hii nilikuwa najisikia. Na do you know the funny thing, hiyo video niliomba kila kitu kuanzia nguo.
Mm. Everything.
Everything, shoes na nini.
Mm.
So nikasemanga tu ile siku moja Mungu atanisaidia, nitaweza kujisimamia kila kitu. Juu hapo umesaidiwa kulipa video, umesaidiwa nguo, umesaidiwa kila kitu, mpaka venue nilisaidiwa manze, everything.
Mm. Everything. Mm.
So niko like okay, hata gari ya transport ni uncle yangu alinipeanga gari yake. So ni budangu alidrive tukaenda nayo. Sasa si alitupea gari bila mafuta, ikabidi budangu akete for mafuta juu. He, hatuna hata pesa ya lunch, hiyo siku hata hatukukulanga.
It was a real struggle.
Tulishoot tu video kaa tumerudi.
Mm. Mm.
Yani it was so bad. Tunasikia njaa kwanza, tunasikia matumbo
Mm. I know.
tumechomeka kuchomeka.
Mm.
So tuka release hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Maji ya Uzima. Actually remember that time hata sikuwa naweza kuandika ngoma.
Mm.
Nilisaidiwa pia kuandika.
Hata kuandika.
Yani nilisaidiwa kila kitu from the word A to Z, but I'm grateful that was my startup journey.
From mm.
So hiyo 2019 nikafanya hiyo Maji ya Uzima, it did quite well.
Mm.
Hiyo tu venye nili release the next Sunday.
Mm. Mm.
Ah, nimeshacheza kwa TV msee. Ungenishika.
What?
Hey. Nimejituma, nimeitisha manamba za ma DJ nini nini. Yaani nilikuwa nimejituma my friend. Juu unajua nilikuwa nishazoea kwenda hizi ma Groove Awards.
Now,
Sasa Pitson alikuwa anatupeanga hizo ticket.
mm, yeah.
Tunaenda hizo ma Groove Awards nini.
Mm.
Sasa nilikuwa nachukua tu manamba za ma DJ nini, nasema ile siku nitakuwa msanii.
Ni kuzirusha kurusha.
Ni mimi na nyinyi nitawarushia nini. Naenda hadi ma event za watu na dandia nafukuzwa and everything.
Mm.
But hiyo haikuni stop. Hiyo nini kwanza nakumbukanga nili launch hiyo ngoma hadi kwa Y254 channel, ikaitwa interview. Ah, my friend nilishikika.
Haukuwa unaguzika lanes.
Hey, sasa hey. Manze, mpaka huyo nani DJ alikuwa anaitwa DJ Nix. Ananiambia manze we ni mnoma. Niko like mimi ni mnoma na hii ngoma.
Na kwa wewe kwako ulikuwa umefanya something yenye huoni kama inaenda mahali kulingana na the struggle that you went through.
Eh? Ah, si kwa juu hadi sahii muskiza hiyo ngoma naisha nacheka nacheka nasema hadi hao ma DJ walikuwa nini nini. Kwanza hata nakumbuka kuna one of the DJs nilimtumia alikuwa anaitwa DJ Kroba.
Mm.
Akaniambia Zion, you've tried but this one is a C.
Mm.
Yaani alinipea C.
Okay.
Nikasema huyu msee ameona naweza kama naweza sijapata E.
Mm.
Ah, basi niko average, ni kumaanisha niko sawa.
Uko poa, uko poa.
Nikamwambia what should I do? Kaniambia please work hard, do more music, do what.
Mm.
Sa hiyo do yote niliinvest kwa hiyo audio na video, hakuna kitu ilirudi. Why lie? Hakuna. Audio tulilipa 10,000, video 15,000. So ilikuwa 25K.
Mm.
Hakuna kitu ilirudi. Hakuna show umeenda za free, unajimarket. Sasa utafanyaje?
Mm. Mm.
Unaenda unaulizwa we nani? Mimi naitwa Zion. Hatukujui, hatukujui unataka nini kwa show?
Mm.
Nataka tu 2 minutes ni perform. Unaambiwa haiwezi, hatukujui, hatuna muziki yako, leta simu tuweke nayo. Yani you can imagine the embarrassment. So niko like, nikamwambia, manze sawa, sikuwa na ubaya, hiyo show inaisha hivyo.
I know, I know. Mm.
Mimi nikipewa tu opportunity moja hivi ya kuperform, my friend nilikuwa na perform na Hey, ungedhani mimi ni superstar.
Mm. Eh.
Yani nilikuwa najiaminia design ingine, hata sijuangi hiyo confidence nilitoanga wapi.
Mm.
Na naimba off key.
Uh-huh. Unaimba off key lakini by the way, confidence is what matters.
Na feel confidence is what matters.
Mm. Mm.
Nikaenda hivyo nikameet. Mi hadi nakumbuka kuna time nikiperform msee alinimoka na nifanyia fanyia hivi. Nako kwa hiyo gospel industry. Niko like, kwani hii gospel iko na watu wanakaaje?
Sometimes I think the gospel also.
Hey, manze, So niko like vitu kaa hizo nikipatana nazo na feel ku give up. Nakumbuka hiyo time nilikuwa nimekaa na DJ fulani, one of the biggest DJ alikuwa anaitwa DJ Terots.
Mm. Yeah, I know.
Nilikuwa tu nimekaa na yeye hapo kwa hivyo. Nikamwambia manze na feel down. Na feel ni kama sitawahi imba tena. Na feel ni kama this is not what I was called to do.
Mm. Mm.
Akaniambia that one thing should be your challenge. Hiyo ndio inafaa sasa ikupush, ucreate more music, uambie God akupe more ideas, uambie God akuconnect nini na watu wanafaa.
Mm. Mm.
Nikamwambia by the way you have a point. This is my journey. I have to begin it.
Mm.
Ndio sasa ikafikanga place, it was hiyo time ya 2020, yeah, 2020.
Mm.
Uko around, ilikuwa around May.
Mm.
Sasa nikakaa hivi, tulikuwa tunaongeanga na my mom before pass. Akaniambia, Njeri, unajua unafaa uchukulie career yako very serious ya muziki.
Mm. She really I believed in you.
Nikamwambia, hey, manze alikuwa ananibelieve in.
Mm.
Nikamwambia, nitaichukulia, acha tu tumalize tu hizi exam za nini hii semester, next year ni mimi na hiyo industry.
Mm.
Akaniambia, acha stories za next year. Fanya saa hii, venye saa hii uko. Nikamwambia, mom, saa hii hatuna do, ni time ya COVID nini. Akaniambia, now get into prayers. Pray for your destiny helpers. Ambia God akulocate na good producers wale hawatakusumbua. Mwambie akupe hata watu wa backup. Mwambie akupe a whole package for you.
Mm.
Nikamwambia, mom, you're making sense. Akaniambia, hey, you need people like mna vibe hadi producer mkienda studio mna vibe tu ndio vitu ziweze kuflow.
Mm.
Nikamwambia, mom, unatoa wapi knowledge na wewe si artist?
Aki.
Akaniambia, mimi na feel tu hivyo juu nimekuwa nikikuombea na feel unafaa kuput hizo vitu into practice.
Mm. Mm.
Nikamwambia, so tunafaa kufanyaje? Akaniambia, chukua 7 days of fasting without taking anything. It's all about kukunywa juice, maji, chai, uji, hivyo. Nikamwambia, oh, really? Sawa. Namkamwambia, mom, 7 days. Akaniambia, yes, ushazoea kufast 7 days hazifai kuwa.
Eh, eh, eh.
Nikamwambia, 7 days ni mingi, si at least nifanye tatu.
Three.
Akaniambia, hapana, 7 means completeness.
Mm.
You need to be so complete in God and everything.
Mm.
Nikachukua hiyo 7 days, nikaingia fasting nini, nikamaliza. So mwaka ikaendelea. Sasa ilikuwa hiyo tu hiyo time tukajuana na msanii fulani alikuwa anaitangwa Saint Stevo.
Mm.
So akaniambia, hey Zion, unafaa sasa urecord at least na producer mwenye ata feel vibe yako na kuput into the mix na ufanye kitu poa.
Mm. Mm.
Nikamwambia mi aki Steve mi sijui maproducer.
Mm.
Akaniambia, wewe usijali, nitakuconnect.
Kabisa.
Nikamwambia, hey, hey. So unajua, so I think unajua Saint Steve ule mwenye ameimba Mifupa Mikavu.
Eh, namjua, namjua, eh.
So hiyo time nilikuwa namfanyia managing ya account zake za social media. That's another work I was doing as well. I know I'm doing.
Na nilikuwa naona kuna vile umeomoka kidogo tu.
Nafanyanga hiyo social media management na kuadvise what people should do with their socials.
Eh. Eh. Oh, wow.
So nikamanagianga hiyo account, akaona account yake ina grow, iko sawa, tumetoka from 5K to over 20,000 followers.
Wow.
So ikafika place akaniambia ako studio. Nikamuuliza uko studio wapi? Kasa. Akaniambia, nikamwambia hata mimi we live in Kasarani. Akaniambia sawa. Mi nikaenda hadi huko kwa studio nikampata. Huko ndio sasa niliona Alexis for the first time.
Mm.
Akaniambia, this is my producer Alexis on the beat.
Alexis on the beat.
Nikamwambia pleasure, nakusikianga tu kwa mangoma za watu.
Mm.
Hey, kasema sawa nini nini. So after that time, sasa nikaambia after mama amepass, nikaambia sasa Saint Stevo, I think I need to get back to music.
Mm. Mm. Mm.
I need to now push it. Yani cause ule msee alikuwa ananiaminia hiyo time nikaa sikuwa naichukulia serious.
Mm.
I need to work on this cause at times I think when you think it's your end, God starts a new beginning.
Mm. Amen.
So nikaambia Saint Stevo, I really need to record music, but I don't have an idea. I don't know what to write on. I don't want to do, but I really need to.
Mm.
Akaniambia wacha nifanye hivi, wacha nikupe namba ya Alexis.
Mm.
Nipe namba ya Alexis. Manze, even I was fearing to call him. This guy, huyu ni producer mkubwa sana, nini nini hivyo. So I called him. Mwambie sasa Alexis, akaniambia poa, nikamwambia naitwa Zion, beshte ya Saint Steve na nilikuwa nataka unirekodie music yangu. Akaniambia, "Oh, you're an artist, nini nini." Nikamwambia, "Yeah." Tuka negotiate, tuka negotiate, nikamwambia, "Me, I can only afford this amount of money." Akaniambia, "It's okay, we will work with what you can afford." So nikaendanga hiyo studio for the first time. Yes, I had something. Actually I went to that studio with nitie nguvu tu. I had only words, but sikujua itaenda aje. I was just like, ah, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, but sijui hata itaenda aje.
Haujui itaendaje, but now you yeah.
Nitie, nitie, nitie tu nguvu, 'cause I needed strength. Hiyo time you've lost someone who haungewahi imagine unaweza mle.
To you nitie nguvu was like a prayer. It was actually a prayer.
Yeah, it was exactly, yeah, and asking God for strength to keep on moving. Tukaingia studio. Manzi, unajua bado sijazoea hizi stories za kurecord.
Yeah.
To read it from the word go of the first song that I did. Mi hata nilikuwa nishasahau story ya kuingia kwa hizo mic za studio, sijajua hadi kuimba kwa beat. Aki, I was so stressed. So I thought Alexis atanifukuza kwa studio. So we went, nimejaribu kucram, nimecram. So tuliendanga mimi na beshte yangu anaitwa Diana na Peter Blessing. So si unajua Peter Blessing amekuwa kwenye game, eh? So Alexis akaniambia, "Zion, this is the track. I want you to go hapo nje kidogo, at least you write something, you get familiar with the track, nini and everything." Nikamwambia, "Hey, oh, that will work, yeah." Nikaambia Dayo na Peter Blessing, "Twendeni nje."
Twende twende. Tujue what we tuta put up together.
Tuone tu, jota tujui, hatuna verse, hatuna anything. So we went nini nini. Hey, my ideas zikakuja and we came up with verse 1 and 2 na chorus ikakuja.
Wow. Hivyo tu.
Hivyo tu tukaingia. Sema kuingia pale kwa microphone kusahau tena words.
Ooh. Juu by the way si kitu umecram sana.
Hey, uko excited niingie kwa mic nini, so manze nikaingia manze, mpaka Alexis akaniambia, "You okay?
Hiyo ni kitu ni mbio mbio, the excitement. Hizi mic si mchezo.
Please breathe in, breathe out and get a little bit serious." Nikamwambia, "It's okay. I can do this, I can do this, I can do this." Yani I told myself I can do this, I can do this. So we recorded the song. Manze nikaenda na hiyo audio nyumbani, now the demo. Do you know I was listening to that song 24/7?
Twende. Aki. You're not believing ni wewe.
24/7. Nikasema nimeimprove na my very first song.
Aki.
So Alexis akaniambia, "I want you to grow. What we'll be doing, I'll be sending you beats. Then you sing along with them. You coach yourself with vocals nini. By the time unakuja studio, we don't have a hard time." Nikamwambia, "Well, that sounds a good idea." So alikuwa anapata tu nini ananitumia hizo ma beats, anaunda beat ananitumia, ananiambia, "Zion, you can tell me what you feel about this beat." Tuka create relationship na huyu producer so, such that hata leo nikaweza, God forbid, anani encourage, yani hakuni discourage, ananiambia, "We Zion, toka."
Wow. And you felt good juu anakuencourage.
Actually when we did that Zipokee, that's what we did after Nitie Nguvu.
Yeah.
So after Nitie Nguvu, I was like, "What should I do next?" Actually I asked my dad, "What should I do next?" Akaniambia, "Give thanks." I'm like, "I give thanks, nishatiwa nguvu." So akaniambia, "Don't cry every time. Ushatiwa nguvu, endelea na maisha.
There's time for Thanksgiving also.
Enda useme asanti kwa Yesu, and the next song ujue itaitwa Utukufu. You give glory." I'm like, "Oh my goodness, Dad, you're giving me titles without lines." Nikamwambia sawa. So that time I was taking a shower kwa bathroom, ndio ile chorus ya Zipokee ikakuja, Zipokee. Nikasikia hiyo ngoma inanipiga inanipiga yani na feel niko excited.
Shukurani.
Hata sikutumia ile beat ya Alexis.
Ulitumia tu yako.
Ilikuja, yani ilikuja tu nikampigia.
Ilikuja tu yenyewe. So the growth was real.
Hey, nikamwambia, "Alexis, do you have a session in the studio?" Akaniambia, "I don't have a client." Nikamwambia, "Okay, I have a chorus that has come. I want to record, I want to record." And you want to record like right now? Akaniambia, "It's okay, you come."
Wow.
Nilichukua tu nduthi yangu polite mpaka Mirema kurekodi hiyo chorus.
Hadi huko.
Yani nimeenda tu studio kurekod.
Nikarecord chorus, sasa nikamwambia, "It's okay, I'm okay with the chorus, just give me the beat ikiwa tuna hiyo chorus, I work on the verses." Nikakuja nayo home, nikaandika, nikaandika, nikapigia pia huyo Saint Stephen, nikamwambia, "Nimekwama hapa, nisaidie." Akanipea words zingine hivyo. Nikapigia pia tena Peter Blessing, aki the help was amazing. Akanipea hata yeye, akaniambia, "Ni sawa, wacha tu iende ta ta." Yani mpaka alikuwa anani explain, niko like, "Surely, okay, sawa."
Iende venye inaenda. Aki having supportive people is really good.
Supportive friends, I really appreciate them.
Mm.
So tukadu Shukurani. I never knew Shukurani will bring Zion again. So hiyo time nikafanya sasa Shukurani, God akaanza ku open doors, yani vitu zikaanza kuwork na hiyo ngoma, yani vitu zikakuwa poa, na mi nikasema I'm not getting tired, moving to the next.
Mm. Mm.
Dada alisema ni utukufu, tunaenda kwa hiyo utukufu, tunaenda nayo nayo.
Mm. Mm. Mm.
We did now Utukufu, and then I did a certain collaboration with a guy called Sige. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Maombi, eh.
Yeah, I know Sige, yeah.
So nikafanyanga na yeye, though the song was his, nilieka tu verse yangu.
Yeah. Mm.
So tukafanya na yeye. After that ndio nikafanya ingine inaitwa pia Heri Kwako as we were closing the year. So hiyo time ilikuwa 2021. I think I did around four songs the whole of the year.
Mm.
Nilikuwa nangoja 3 months kisha ingine ingine, nilikuwa nawashwa tu nawashwa tu na release audio na video.
Mm.
Yani God alikuwa amenitumia sijui watu wako aje. And now my new mom pia na yeye akaamua kunisupport.
Wow.
Ah, nikasema aki God huyu hata amefanya ni feel siko sina, yani ana feel siko peke yangu, niko na mama.
Hauko peke yako tena, umepata.
So ulikuwa na hey, so exactly.
Yani everyone around you now is really supporting you.
So I told her, "Mom, I'm doing my videos of nini, of these songs." Akaniambia, "How much will it cost?" Nikamwambia, akaniambia, "It's okay.
Mm.
We can start with one video first, we cater for it." I was like, "Oh my goodness, see God again."
Mm.
Nikasema Mungu si unanipenda.
Mm.
Mpaka naenda kutafuta venue na video call, ananiambia hii iko sawa nini. So I was like, huyu amefanya ni feel I'm not lacking the mother figure in my life. So I was like, hata God, even if you took mom, I still have, you gave me another mom mwenye bado ako caring, mwenye anataka kuona dreams zangu zikienda.
Mm. Yeah, sure.
So after hiyo time vitu zangu sasa zikaanza kupick.
Mm.
So hiyo time ndio nilipata hiyo Fame Awards, ilikuwa hiyo 2021.
2021.
Kapata hiyo Female Artist of the Year, and I was so grateful. It was another big milestone. Juu sikuwekwa kwa upcoming, sikuwekwa kwa sijui promising, sikuwekwa kwa, nilienda direct na ilikuwa nomination ya kwanza to female artist.
Well, Aki.
Ndio nikasema I think when you do something with all your heart, God commands favor.
Mm.
Even kwa wale watu wao dhani they can't support you, they support you without even knowing you. 'Cause pia mama alikuwa ananiambia, "I pray for favor for you. Ile time utaanza tu ministry yako ikuwe serious, yani ukiingia tu hivi favor inakufuata, things open, nini nini nini."
Mm. Mm.
Oh, after that, now we came to 2022 last year. I didn't do a lot of music, and I don't know why. I think hakukuwa na hiyo time ama whatever.
Yes. Mm.
So I did my first song, Ni Wewe. It was called Ni Wewe. I did it in March, yeah, in March 2022.
It was in March.
Yeah, I did it in March.
Oh.
Si saa wingi siku za kurelease ngoma. Hizo zinakuanga kwa akili. Naweza sahau date lakini nini mwezi I can't forget.
Mm.
So that song was actually nayo tuliwork funny na the producer Misesi.
Mm.
Actually I changed the producer kidogo tu kusikia taste.
Mm. Eh.
Nikawork na huyo Mesesi anakuanga producer huko kwa Bahati MB.
Mm.
So huyo naye ni hiyo naye ilikuwa funny. We've met for the first time. We did the beat, we did the audio, we did everything that day.
Everything.
Na hadi nikasema kumbe nakuanga mnoma.
Kumbe uko tu sawa.
Nilijifanyia hadi backups. Hakuna ati oh nani I did everything.
Mm. Everything.
And I was like, okay, this is Zion.
I'm there.
Hands up man, hands up man.
Even if anybody comes and tells you haujafika, you feel kabisa.
Hey. Manze, nikwambia mi najua nime improve since ile time ya Maji ya Uzima hadi sahii ni wewe enyewe, ni wewe Mungu enyewe.
Mm. Mm.
So I did Ni Wewe, I did it pia the video, I did the video because it's like God has been there for me, and in whatever I do ajulikane.
Mm.
That's what the song speaks about. So after that, after Ni Wewe, then ndio sasa we did Unatosha with Pitson.
Unatosha. The hit.
Yeah, exactly. So hiyo time ndio after hiyo March ndio sasa Pitson alini contact hiyo time ya April.
Mm. Mm. Mm.
His family to me, he's my cousin. So akaniambia, "Hey, Zion, you've been doing really good."
Okay.
Nikasema, "Ai, bidii nayo." Ai, akaniambia, "Mama, unajituma."
Nakwambia.
Nikamwambia, hivi kujituma was a person, that is me.
Eh, it's you.
Akaniambia, "Nyo, your hard work has really surprised me. I have been watching you.
Mm.
I have been seeing what you're doing. At least you've been listening to what I've been telling you."
Mm.
Nikamwambia nyewe haikuingia hapa ikatokea hapa because I was telling Pitson, unaonaje, unaona? So I wanted like ikishatoa kwanza hiyo time ya shukurani nilikuwa nishaomba tufanye collabo tu. Ni sasa iende kama imeenda. Niambia Zion, relax.
Kumbe time ya Mungu pia. I think saa ingine we believe in God but we don't believe in his timing, eh?
His timing, eh. So ananiambia, "Zion, relax. You still have to build Zion as a very good brand. Ndio hata ile siku tutafanya collabo, God willing, things will just flow."
Mm. Mm.
Ai, kwanza nilikuwa nimekasirika, nasema aki Ngai kuzosi unisaidie tu chap chap nini.
Tu ni support.
Hey, manze, alafu sasa ile wisdom Pitson anakuanga nayo alinikalisha hivi chini mpaka nikaona manze he's making sense.
Mm. Mm.
So I decided to work and I worked.
Mm.
I worked, manze, I really worked. So ndio April we had a meeting, kaniuliza, "How's the journey been, nini nini nini." Kaniambia, "I want to write you a song that you'll sing." Kaambia, "Ah, really?" Hey, nikamwambia nini nini, akasema, "Hey, you need a song from me." Kaambia, "It's okay, me I'll deliver." Sasa tuko tumekaa chini kwanza aliniambia, unajua mi utaka unakula vizuri kwanza ndio tunaingia kuandika song. Ah, nikasema yenyewe familia yetu na food.
Eh.
Same WhatsApp. Same WhatsApp. So we went hapo karibu Karura, kuna hiyo base ya kukula. We ate. Manze ni asubuhi lakini tumekula tumeshiba ndio.
Mkikula.
Kaniambia, sasa unajua ukiwa umeshiba my ideas zikuja. At least even you can have a line, I can have a line.
Mm.
We juggle minds up and give birth to something good. Nikamwambia, by the way, So mi na learn from him lakini hajui na learn. Mi nimenyamaza tu. Tukakaa sasa hapo chini, alikuwa amekuja hadi na gita yake. Aka nini, akaniambia, nafikiria, nafikiria. Akaanza sasa una to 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 tosha.
We.
Nikamwambia twende, unatosheleza, bas, bas, twende twende.
Ikakuja tu.
Yeye naye manze akaniambia wacha tuandike verse 1.
Ile like where were you all this time?
Hii nakwambia Pitson ile wisdom ako nayo. Yaani alishika tu pen hivi sha sha sha.
Mm.
He?
Mumemaliza.
We, nikamwambia, "This is how you write songs." Akaniambia, "Imagine this is how."
I'm telling you.
Nikamwambia, "Manze, this is a gift. This is a gift."
Mm.
Akaniambia, "You know a gift opens a room. Imenimakia ways. I've written songs to very many people.
Mm.
Yani imenisaidia pia mimi as a person." Nikamwambia, "We, this is amazing." Akafika sasa verse 2. Sasa verse 2 tutaongelelea nini? Ama zani ngoma iko collabo. Sikuamini venye hiyo collabo imekuja. Nikamwambia, ah, yeah, iko collabo.
Eh.
Yani deep down niko excited lakini sitaki kumwona. Nikamwambia, hey, wacha ikuwe collabo.
Mm.
Yani sikuwa naamini mpaka nili breathe in nika
Like you thought this is just a single anakuandikia.
manze, Akaniambia, nikamwambia wacha. Aka nini? Akaandika verse yake. Hey, ngoma ikaisha, tukarekodi sasa na simu. Akaniambia enda using along hadi ingie kwa mind na mimi pia niende ni sing along, then we contact a producer.
Mm.
So actually that song was to be done by a different producer.
Mm.
Tukamtumia hadi kenye tumefanya audio, tukamtumia WhatsApp, akatukapanga hadi time ya studio.
Mm. Mm.
Do you know the guy went missing? Hakuongea na sisi.
Eh.
So that's why I contacted my producer.
Mm.
Nikamwambia, "Hello, we're having a song with Pitson. When can we come and record?" Akaniambia, "Just give me a day."
Na mkaenda.
Nikamwambia, "I give you a day?" Nikamwambia, "Okay. So can you do it next week?" Akaniambia, "Yeah, no problems." I'm like, mbona nilikuwa najisumbua huku kutafuta maproducer nini and everything.
Mbona uko unajisumbua?
Nikamwambia, akaniambia sawa, we settled on a Thursday.
Mm.
Hey, nyewe kama mimi kama kawaida line nilichelewa, tulisema by 9.
Hapo nayo kwa time kidogo.
Sasa Pitson nikamwambia session ni 9 na iko hapa na hapa na hapa.
Eh.
Sasa nashafika mbele yangu sijui 8:30. Ai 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 ai. Ilibidi aningoje saa tadu.
Na lazima mkuwe wote.
Lazima tuimbe sisi wote pamoja.
Yeah.
Akaningoja, of course nikachelewa kama 20 minutes, lakini we Mungu ni mwema, I reached. We did this. The session was Something else.
Mm.
Tulimaliza hiyo session within 1.5 hours.
Mm.
Tukamaliza by 11, kila mtu alikuwa ameenda shughuli zake.
Oh. Mm.
Wewe unaenda huku, mi naenda huku. So I was telling Pitson, ama God alikuwa na reason ya kudelay hii stuff tu ako na collab.
Mm.
Akaniambia, "Zion, you know, you need to practice patience. And you need to practice patience and like stay there in patience and things will always work."
Mm. Mm.
Yani hizo ndizo vitu Pitson amenifunza all that along. So tukamwambia saa acha tungoje nini ngoma. Nikatumiwa master within 5 days na Alexis. Nakwambia hiyo nayo ilikuwa inashinda na earphones.
We?
Nikienda wapi? Ukiniita ni huku ni huku nasikia tu hii ngoma tuta release lini?
Eh. Really, yani you can't wait for it because
I can't wait. So the time ilikuwa we did the song I think around May.
mm.
Yeah, I think it was on May ama April hapo around. Tukarecord. Nimesikiza ngoma mwezi mzima nitafute makosa. Sioni.
Hakuna.
Yani the song was just amazing. I was like, this was a dream to have a collab with Pitson. So like there's a time nilisikizisha mabeshte wangu.
Mm.
Kaniambia Pitson mtasumbuana. Huyo hata video hamtafanya.
Mm.
Sasa unajua hajui sisi ni relatives.
Eh.
Huyo atakuzungusha. Mimi ashainizungusha hivi na hivi. Nikamwambia I think at times hiyo perspective hamfai kuwa nayo.
Mm. Sometimes it's good to encourage someone.
Akaniuliza nikamwambia mbona mnamuongelelea hivyo nini nini. So nikamwambia that guy you're speaking about is my cousin.
Mm. Mm.
We walibadilisha story. Hapana, sasa unajua
Eh, lazima.
nikamwambia I have already heard. I have already hata there is a time her sister aliendanga certain studio. Ameenda tu kupiga BGVs. Sasa hao wanaongea sasa wanaongea, hey, by the way, ulisikia Zion na nani na Pitson walifanya ngoma? Kaniambia sijasikia vizuri but Zion alikuwa ameniambia.
Mm.
Kaniambia Pitson atamzungusha sana. Pitson
Wanasema tu Pitson hapatikanangi.
apatikanangi, ni mtu busy nini na ma disappointment.
Mm.
Sasa hajui this is the sister.
Yeah.
Nikamwambia okay. Sasa hiyo story kaisha. Sasa alikuja kuniambia, nikamwambia wacha nikwambie kitu, kama God amepanga mtafanya.
Amepanga. Eh, eh.
Hata no one, hata nani akuja sema ita happen.
Na siku ikifika lazima.
Ikifika ni hivyo.
Mm.
We arranged the video. Pitson really cooperated. Hadi anaanza umefanya hivi, umefanya, ananiambia Zion nini, nini tusettle na date gani hivi hivi.
Eh, the video was mwah.
So mimi nilikuwa nisha understand Pitson. Yani huyo hata I know he's a perfectionist. Huyo kama hujajipanga, we kaa uko na hizo ngoma zako hadi ile siku utajipanga.
Ulimlearn na uka
Kama hujitumi, kaa tu na hizo ngoma zako hadi ile siku utaamua ni kuenda.
mm. Mm.
Tukafanya hiyo ngoma. Surprisingly the song actually, hey, it was another breakthrough.
We?
Yani God alinifungulia levels nini.
Let me be honest. The day you released it on YouTube, I was like, you know, you're going to refresh and listen to the song again. Unapata views.
Yani sijaipata views hivyo.
Ndio.
Yani mpaka niko like kama hii ngoma ndio itakuwa ya kwanza nipate 10,000 within some few days.
Eh.
Mabeshte wangu wananiambia unajua ni possible Zion, hata inaweza fika 100, 20, nini nini.
Kidogo kidogo 20, 30 ni eh.
Nikasema God, you've done something because I got support. Na Pitson akani link na watu wanajua.
Mm.
Hivyo nikasema enyewe it was God's time.
It was God's time.
We did good nini marketing and PR together.
Mm.
Na sasa napitanga kwa mat bado nasikia hiyo ngoma, lakini nimenyamaza tu hivi. Yani sitaki mbwembe, lakini najua hiyo ngoma maskini ngoma yangu imefika hadi kwa matatu.
Eh.
Tumetia bidii sana. So I was like enyewe God's timing is the best. Juu nakumbuka hata hiyo time where tuli release, the funny thing haijaitoka trending kwa Boomplay.
Mm. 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 Wow.
Inakuanga hata hadi leo niliangalia niko like, hey, it's still trending.
Eh, by the way niliona. It's still trending.
We did some good job 6 months ago.
You know, it's a song of all the seasons.
All the season, yeah, yani God is always enough for you every time and every season.
Yeah. Yeah.
Yani God ako there for you.
Mm.
So after that I did the Mwaminifu.
Mm.
So God has been really, really faithful. Actually, we shot the video during my dad's wedding.
Mm.
Ali remarry, she ati she, wow, oh my goodness.
Yeah, I saw it. Mm. Yeah.
He got a soulmate that has been really good.
Mm.
Wamekuwa wakisapotiana.
Mm.
You know, I think understanding and everything, that is everything.
Mm.
So wamekuwa hivyo, wako kwa video yangu, ndio mavixen pale wametesa, iko hapo.
Aki niliwaona. And na theme yake ilikuwa favorite color yake.
Mazee papa, and the funny thing, tunapenda the same color na the new mom.
I'm telling you.
I'm like, we, okay.
Wow.
I think there's some connection anyway. God hujua ule msee anakuletea kwa life yako na anajua reason yake. So the way we did it, it was a good song. It has done not that well, but it has done quite well.
It's Alafu, you know the funny thing about YouTube and all that, unaweza pata kuna time itashoot.
I can't complain. Bedha kuna mi hata nilishangaa imefika 40K saa ngapi aje.
Yeah, unaweza pata itashoot tu. As long as it's there, people will still watch.
Will always have, will always have. Na pia mi husema hiyo consistency is everything.
Consistency is everything.
Is everything, is everything. Sasa after hiyo I did a Merry Christmas song. Now that was another one.
Yeah. Hey.
Nilikuwa naenda kuchange hivi station najiona. Ai, we.
By the way, that one was sweet. You know, it was so timely.
We did a very, yeah, it was so timely. We thank God. At least I did something, and thanks God to the partners who came along. We did it with the Mpins Travel Agency. Hao ndio walikuwa executive producers to that project. Nikasema God, kuna time God haufika na kutumia tu watu wasaidie hii vision yako go wider. So we are hoping for the best in 2023.
Aki, see, this journey has been amazing.
Has been long, manze.
A journey of
Mi unajua mi ona msee anasema ati manze Zion, when I grow up, nikamwambia manze usitake kupitia zile shida nilipitia kwanza. Ambia tu Mungu asikupe shida kaza Zion, but akumake more successful. Yaani akumake uende juu zile vitu nimepitia. Hey, it was quite hectic.
When you released Nitie Nguvu, it was a prayer to you. How did you feel after the song? How was the reception after you did it?
Actually since nilikuwa nimekaa sana bila kutoa ngoma, actually I got within a month ndio nilipata 1000 views. Yeah, so hiyo ngoma ilikuja ku pick up later.
Later.
Later because I was trying to get in the market.
Yeah.
Mi hata uona ni kama nilianza tu tena 2021 juu manze umekaa miaka 2 hata hujaiimba. Ulitoa ngoma na ukaiacha YouTube na hivyo. So I was trying to get people to listen to my songs nini, but the reception was amazing. Hiyo ndio ilikuwa first time yangu pia Boomplay ikanisupport, ikacome on board, wakanisaidia pale marketing and everything was like okay, so Zion is someone. Kasema yenyewe tumetiwa nguvu, twende tukizipokea na huko hivyo. So Nitie Nguvu was, hata when I'm down, actually I really listen to Nitie Nguvu because we,
And it is actually a rebirth of your career.
yeah, exactly. So that is me. That's the new Zion that started her journey again. And Yesu alitutia nguvu kwa sababu hatuwezi bila yeye.
Wow.
And we kept moving on.
Sasa when you were taking us through the journey, uliongea about kufandiwa audio na someone huko. Iliendaje sasa? Bado tunaona soko kuna vile bado huko.
You never know. You never. Nitawa surprise. Maybe ni this year ama next year, who knows? But ilikuwa tu sawa. People, watu wachana na life huenda. But the funny thing, mi hushangaa wasee wao hurudi kwa life ya mtu. Mbona?
Later on.
Later on, because they have seen what God has done to you. So hadi nikasema I have made a very big step. So nilishukuru God.
Wow.
At least I proved to those people I can do better without them. Yani hiyo time kwanza.
You know, people, let me tell you, people will leave you at a certain stage and they think you will never get out of there.
Kwanza that time I was I think 1 GB. Kai, oh my goodness.
Ai,
Siku hadi natuma shavu, siku yani hapa ungenini.
tunafaa tuwaonyeshe TBT.
Kwanza hiyo ngoma ya maji ya uzima unafaa uicheze hapo, kanini kangu kakiendelea kuuliza huyu ni huyu, huyu
Nitakacheza tu somewhere because hey, ndio muone kazi ya Mungu.
huyu ni huyu, yani Mungu amenipea utukufu mwingine, because I remember when I was in high school, I was like this when I was in high school.
Yeah, by the way, I saw you had, there were some other TBTs.
I was very hot. Sorry to say that, but I was very hot. Yani nilikuwa nakaa fiti.
Mi sijui venye nilimaliza high school nikaanza facing life, 'cause me I wouldn't say nimelelewa in a very rich background, 'cause you see my parents walikuwa na history ya humanity and everything.
I think facing life.
They have a children's home. Yani they are doing a lot. Yani hadi saa zingine unahurumianga tu mzazi, unamuuliza, "Hii kazi yote unafanya aje?" So nikaamka nikaingianga kampo, life ikanipiga, ikanipiga, ili ni ma manze ilinipiga, nikapigwa hadi heartbreak. Sasa to make the matters worse, we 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 we.
Heartbreak ingine moro.
Sasa umechapwa hadi proposal, my friend.
Ana propose na anakuacha.
Manze, if it was not meant to be, it was not. Hata ufanye nini, it was not meant to be at all.
Kwa hivyo proposal doesn't mean marriage, guys. Una propose and he still lives.
Yeah. Na ujuangi, unajua ni ile that time I was so young and naive. I think I was 21 ama ni 22.
And now everything revolved around couple relationship.
Hey, so you like everything is excitement nini, unaona venye watu wako social media, you need such life manze. Kwanza remember when sasa after that proposal, yani it took me another healing journey. Yani hadi sikuwa na post kitu social media, yani ilini drain, lakini ile kujifanya nilikuwa najifanya strong, we, yani nilikuwa najifanya niko strong.
Yeah. Mapenzi ya Nairobi. Ama ni ya kila mahali.
But mi husema time yako ikifika, things will eventually work. If it's a time, God will bring someone within the first month. You go to ruracio. Yani things will work. God is never late because nini yake inakuanga yes, no or wait.
Yeah.
So you have to have the three.
So you touched on Zion Children's Home about your parents, your humanity and them having a children's home. And right now, you are the director already.
Yeah.
At your age, you are already the director of... How many children are there?
We have 54.
She's a mom of 54, guys.
Kinifanya mam na kamzee we.
She's a mom of 54. Ni wa children's home where she still...
We. But sasa si unajua dad aliremarry.
So, oh, so now, wow.
So tuna work na my mom sasa.
But now before it,
She has that heart. But then she's a very nice lady.
she's gone sent.
Yeah, I would say she's a rare gem. Ama what do Yeah, so tumekuwa na yeye in hand in hand, amelearn vitu mingi hadi anani surprise hata kuniliko.
Haki.
Sahii yani, I think once a mother, forever a mother. Huyo ako na watoi, ako na hiyo heart ya watoi.
Ama.
So working the three of us as at least hata sahi things are getting light on my side because things were so heavy.
You do your things also.
Yeah, so at least I can have me time. I can have Zion time for a second, but we thank God it has been a journey.
Wow.
Kwanza nakumbuka hiyo time mathe alipass. We, kwanza nakumbuka unajua alipass October. Sasa hiyo Januari, "Njeri, hatuna pencil." Njeri, I was like, "Mom, hivi ndo alikuwa anasumbuliwa?"
I mean, and alafu, they have nobody to tell, it's you.
Ati, "Oh, tumeitishwa sijui nini nini." Hai. Tuko mimi tu na dad na hawataki kustress dad zaidi. So they are telling me that me, even there was a time I was like, "Wait, this is so heavy, heavy on me." I was feeling like my mind would even blow up for a second, but I said, "You know what, Zion, you got this. You got this. Yani, you have to. Yani, you have to." I had to wear the shoes that were not mine. I have, because I even remember there's a time I told my mom, you know, me siwezi fungua children's home, but I can help someone mwenye ako kwa children's home. Because akaanza, "Kwa nini?" Mimi nikamwambia, "Mom, whatever you go through, I can't, I can't, I can't.
Whatever I don't want.
Me, I can't, I cannot, because you have a big heart."
Kumbe mpango ya Mungu.
We sasa yalikuwa, yani kumbe aliko God alikuwa na plan extra. Yani akajua kuna siku ile Zion atakuwa director, kuna siku, yeah. So actually, and the Zion children are very amazing.
Yeah.
Tume, yani sahi hata sasa at least now we are healed, we are good. But hiyo kitu hutawahi heal. You just learn to live without these people because life has to move on.
Yeah. To live.
Even if we keep on crying, even if we cry, we cry 24/7. We have, yani we have to move on because umse, life has to move on.
Life has to go on.
Umse alifanya kazi yake akiwa uhai. Wewe utafanya nini? Hatutaki ukufe leo tuseme Mercy alikuwa analianga, Zion alikuwa tu analia 24/7. So when actually I was talking to dad, alikuwa ananiambia hivyo akiwa na mama, ananiambia life has To move on. Then you need to now focus and you have to move on.
And you see now, and those kids are looking up to you.
I was like, you guys, really? So ukidwell in one place, you'll never move on.
Mm. Mm.
So mi nimekuwa niki try ku adjust na adjust na adjust. Now here I am.
Wow.
Yeah.
And you're looking amazing.
Thank you.
That one is undisputed.
Stress wewe
She's glowing.
zilisha zilisha stress zilisha zote zote.
Si mnaona? She's glowing. Mm.
So we thank God here we are now.
So right now it's all about music, your business, hivi.
Yeah. Yeah, and so sahii nafanya biashara na mziki.
Mm.
I work with also some brands.
Mm. Mm.
God has been good to me. Yeah, nitawaita harusi.
Yeah. Wow. Mm. Harusi nayo Bear Talk lazima tuende, si ndio?
Tunaenda sisi wote one step at a time. Yeah, because me I believe I have to get married.
Because
I have to have a family.
yeah,
I have to do that's me.
Mm.
That's the lifestyle that I wish to have.
Yeah.
Yeah.
When the time comes, I'm always happy for you because I've seen you grow.
Exactly. Thank you. Ai, umeniona nikiwa hadi 1GB. We siwache.
I've seen you grow. Na nitapewa siri after the show, nitapewa siri because we need this glow.
Eh, eh.
Si ndio? The next time I'm coming on the show, nakuja hivi.
Unakuja hivi, unajua ukiwa na God anakupea tu utukufu yake.
Yeah.
Saa zingine hadi unaweza kuwa umeng'ara na hata una pesa, lakini mtu akikuangalia hivi, sema, "Huyu zile pesa ako na ni utukufu wa Mungu."
Wow. Mm. Mm.
Yani God rains upon you na anakupea watu wanakusupport, unapata tu vitu they're working for your sake. Yani God has to command favor.
Mm.
Actually, when I wake up in the morning, hiyo ndio inakuwa my prayer number one: God, wherever I go, I command favor.
Mm.
Because hiyo ndio kitu my mom and my dad wametugroisha kujua, yani always pray favor for yourself.
Mm. Mm. Mm.
Like for example, kama mi nikienda mahali and things are not right, mimi nilikuwa naambiwa na dada, mi ni wale watu wakifika demons zinaskata, zinakuwa into pieces hivi, yani hazirest, ziko tu pa, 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 pa.
Mm. Wow. Ehe.
Yani 'cause that I identified with a certain audition nishaienda, mi nishaenda audition mpaka nikafukuzwa
Ui.
za kuimba. So mi nikarudingi home nikilia, nikaambia my mom, akaniambia, "You know what, Zion, what you have is not what it's not worth what they will give to you because you're so big."
Mm. Mm. Mm.
I'm like, "I'm so big.
Mm.
I don't have a brand. I don't have anything." Akaniambia, "You might not see it now, but in future, maybe in the next 2 years, you'll have to see it."
Mm. Mm. Mm.
I'm like, Okay, let's wait. 2 years is not many. Si mingi, itawahi fika 2 years na zitapita." So ikakuwa hiyo tu time hivo, nikalia, my friend.
Mm.
So they proceeded and they took the people for auditions, wakawa sponsors for audios and videos. And I was like, yani mama unaniambia ati hii nini?
And you are nowhere to be seen.
Akaniambia, "You wait." Do you know, I don't know what things changed. I don't know how things changed. Those people, things turned around.
Mm.
Vitu zilinini, hata they are not hard as artists. Yani their life scattered and came back to zero.
We?
So I was like, if mama was here, ningemwelezea, yani kwa hivyo hii ndio ulikuwa unaamini.
Mm. Mm. Si ndio?
Yani unaanzishwa kitu alafu unaachiwa katikati. But we thank God, because me will pray one day God akinisaidia, I have to have my music studio and I have to support someone.
Mm. Mm. To support even the upcoming talents, because you know it is like a job.
I know what it means. Eh.
You see, people are looking for wenye wako qualified, and now nobody is willing to give the wenye campus fresh graduates the chance to get the opportunity to have the experience.
By the way. Freshers, eh. Nao ndo wamesoma sana. Eh.
So it's a good thing that you have the interest of young upcoming artists in your, you have their interests at heart.
It's a good thing. Yeah.
So I want you, because there is someone now like who is looking at Zion right now, and they are like, me, I want to be like Zion.
Yeah.
They don't know how the journey has been really tough.
It's yeah, very tough.
Wanakuona sahi, wanaona ni kama you just flew mpaka juu.
Hata sijafika hata kwenye naenda bado.
Wanakuona it's like you flew. Hawajui how the journey.
Eh, man.
I want you to talk to those young people wenye they encourage them to believe in the journey.
Okay. So rule number one, I always say, put God first.
Mm.
And rule number two, be bold and have Confidence and believe in yourself that no matter what, if it's this, I'm going for it. So that's me. Mi hukuwa hivyo. If I want something, I'm a go-getter. If I want something, mi believe lazima, I will try everything and get it. So I always believe in myself. I have that confidence. I'm bold. That's me. And that's the confidence I have. And I really believe in God. Yani, and I always put God first. Even if anything happens to me today, I become a very successful and an international artist. Itaenda tu kwa God. Juu kama si God kuni put through prayers and fasting. I've gone through a lot by myself. And the funny thing, hata before tufanye wimbo na Pitson, hata alikuwa amenirudisha. Kaniambia, you need to pray and fast. Have a relationship with God. No, na relationship yako na God ni kama ina die, but I need you to stay strong. I need you to keep pushing. The same thing dad ananiambia, I need your relationship with God I keep on going.
Yeah.
Usifeel ati sahi you're just there. Hapana. Same to my mom, alikuwa ananiambia, I need your relationship with God. Make prayer your partner, because through prayers, yani things will always work. So, and of course, keep going. I keep on keeping, because lazima trials zikuwe hapo.
Yeah. Consistency.
Hakuna life perfect, but through those imperfections, God make us very perfect to fit in this life.
Wow.
Exactly. And don't look like your problems.
They say even if you have problems, nini, dress well, go outside looking nice.
Exactly.
You are not mad. You are only ni pesa hauna.
Inakuanga hii ni temporary. Ni sahi hauna, you're not broke.
Yeah.
Yani you're just temporarily broke. You're not permanent because uko na uhai, uko na ka makeup hapo, uko na nini, unapatanga hadi God anatuma tu mtu mahali, anakutumia hata 10K akwambia, hey, leo si ufanye shopping, uko like, guy, sasa zile tu imeisha. Hai! Huyo ametumwa na Mungu hivyo sasa.
Wow. As we even come to a conclusion, I want you to tell them your social media handles so that they can support you.
Okay. Unatosheleza na unatosha. Hi guys, nipatane pale YouTube, Zion Njeri, TikTok, kila mahali tu. Sina namesake. That's a good thing about my name. And Zion is my real name, msidanganywe. So everywhere find me as Zion Njeri. Follow my Facebook page, my Instagram page, Zion Njeri.
Wow.
Yeah.
She's doing an amazing job, and Team Zion also. Bear Talk tumekwama mahali. Go there kitu subscribe us at Team Zion, mfike huku and you support us.
Manze.
So thank you so much. I'm really happy for you.
You're most welcome.
You know that.
Thank you.
Keep Yeah, keep going.
Keep going. Yeah.
You are just an encouragement in this generation.
Thank you. I really love
I'm happy that you honored our invite and tukakuhost.
anytime.
So thank you so much, my team.
Okay.
Please, please subscribe. Kama you are watching and until the end na bado huja subscribe, please do so so that we can keep growing. Na kwa Zion Njeri, kama kawa, mfike pale mumsupport. She has good music. Let's keep growing. So thank you so much and see you in the next video.